Hello everyone, karibuni tena Linah's Yummy. Leo nitaenda kuelekeza jinsi ya kupika ndizi za Bukoba na za nazi. Ingredients zangu ni ndizi, vitunguu saumu, carrot, vitunguu nimeweka vitatu na nazi. Jumuika nami nikuelekeze jinsi ya kupika ndizi hizi ambazo ni tamu sana. Ukizipika na utakapoenda kuzila utazipenda sana. Nitatumia sufuria kubwa kwa sababu ndizi zangu ni nyingi. Na nitaenda kuanza kukaanga kwanza viungo vyangu kabla sijaweka ndizi, kwa sababu ndizi hizi ni laini sana. Kwa hiyo sitazichemsha pamoja na viungo, nitaanza kukaanga viungo kwanza. Sufuria yangu nitahakikisha imekuwa kavu, nitaweka mafuta kiasi. Yakipata moto nitaweka vitunguu vyangu. Nimetumia vitunguu vinne. Vitunguu ukiweka vingi ndio inakuwa nzuri zaidi. Napenda kutumia vitunguu vingi kwenye chakula changu kwa sababu inakuwa tasty zaidi. Nitaweka pia vitunguu saumu. Hivi vinaleta taste nzuri na harufu nzuri na pia ni vizuri kwa afya. Vikisha kuwa brown brown, nitaweka carrot. Carrot nimetumia mbili. Carrot pia zinaleta taste kwenye chakula na zinaleta pia rangi nzuri. Nitazipika zichemke, zikaangike mpaka zitakapo change into color na kuwa brown kiasi. Nitaendelea kuzikoroga. Nikiona zimeshaiva nitaweka nyanya kiasi. Nyanya yangu mimi nimeisaga, kwa hiyo naweka tu kiasi na kadiria, ila kama unapika kwa nyanya za kawaida utatumia tu nyanya moja. Usiweke nyanya nyingi kwenye ndizi. Kipande kimoja cha nyanya kinatosha kabisa kwenye ndizi zako. Nitaendelea kuchanganya. Na hii nyanya yangu nilishaichemsha before, kwa hiyo imeshaiva. Kwa hiyo sitaipika sana kwa sababu nyanya imeshaiva, carrots zishaiva na vitunguu pia vimeshaiva. Nitaweka chumvi kiasi. Nitaendelea kukoroga, changanya chumvi ichanganyike vizuri. Baada ya hapo nitaweka supu yangu pamoja na nyama. Nitaweka yote. Kisha hapo nitachanganya vizuri. Baada ya hapo nitaweka ndizi sasa. Hizi ndizi hazichukui muda kuiva, ni ndizi Bukoba. Zinaiva tu kwa mvuke kwa muda mfupi. Kwa hiyo nitaweka ndizi zangu zote, alafu nitafunikia kwa kutumia foil kwa muda wa dakika 15. Zitakuwa zimeshaiva. Hapo ni baada ya dakika 15. Nitafunua kuziangalia kama zimeshaiva. Na hii foil inasaidia chakula kiive na mvuke na kiwe kitamu zaidi. Ndizi zangu zimeshaiva. Nitaweka nazi. Nazi yangu sio nzito sana wala sio nyepesi sana. Ipo kawaida. Nikishaweka nazi nitaendelea kukoroga taratibu. Nitaendelea kukoroga hivyo mpaka itakapochemka. Sitaachia kukoroga kwa sababu nikiachia kukoroga nazi yangu itakatika. Kwa hiyo nitaendelea kukoroga hadi pale nazi yangu itakapochanganyika vizuri na itakapochemka kabisa. Hizi ndizi ni tamu sana, ukizila utaenjoy, hasa zikiwa na nazi. Ni tamu sana sana na hazichukui muda mrefu kuiva, nachukua tu muda mchache. So guys, kama mmependa video yangu, please don't forget to subscribe, share, comment, pia like my videos ili kuniwezesha mimi kupost new videos every day. Naona hapa ndizi zangu ziko tayari.
Kwa kuliwa, zimechemka, zimekuwa nzito na ziko tayari. Asanteni kuangalia video zangu na kwaherini. Thank you for your support. Bye.